Pia kwa sababu pamoja na kufanya toba wenyewe katika maisha yetu, kama tulivyosema, kujinyima pengine hata chakula au vitu tunavyovipenda, kusali, na Yesu ametuambia hata kukesha ili tusishindwe na vishawishi, kutoa msaada kwa ukarimu, misaada ya kiroho, ya kiuchumi, ya kimwili. Lakini hatimaye sisi pia lazima tukutane na kitu ambacho kinaitwa msalaba, ambao hatuuchagui sisi, tunabebeshwa, tunatwishwa. Mara nyingi tunaweza kutwishwa kama Yesu kwa sababu watu wengine wanatuonea chuki, eti hatufanyi kama wao. Wao wanakula rushwa, wewe unakataa, tayari chuki inaanza. Mambo mengi ya namna hiyo yapo, inasababisha tuchukiwe na wenzetu bila sababu. Basi lazima tujiandae kwa msalaba wowote ambao watu wanaweza kututwishwa.